Salimu katika jina lililotukuka la Yeshua. Shalom mwanangu, Mungu wangu awabariki. Leo nataka kuzungumzia somo kuhusu jicho hili unaloliona, jicho la mwanadamu. Haleluya! Nataka kuzungumzia jicho lako hili. Hili jicho tunapata vitu viwili ndani yake. Cha kwanza kuna kipofu, kuna kipofu na mtu anayeona. Sasa katika hili somo naenda kuzungumzia kipofu wa kiroho, kipofu wa kimwili, na pia nitazungumzia mapambo ya macho, na pia naenda kuzungumzia kwa nini, yani hili somo nimelileta ni kwa sababu watu wengi wameniuliza, mtumishi, nawezaje kumjua nabii wa ukweli na nabii wa uongo? Sasa nataka nikufundishe, na pia naenda kuzungumzia utakatifu, jicho kama mlango wa kiroho unaoruhusu dhambi ama utakatifu. Sasa lese brema sebright haleli breast haleli mesaya masaya. Sasa jambo la kwanza naenda kuanza kwa jicho, naanza na kipofu. Hili jicho lako, na naanza na rese maise mala mesaya sisa saile kele brema sale sis. Nenda na kuanza na kipofu wa kimwili, kipofu wa kimwili na uponyaji wake. Kisha nitakwenda kusema kipofu wa kiroho na uponyaji wake, alafu kisha nitahubiri kuhusu mapambo yanavyoathiri na jicho kama mlango wa kiroho. Sasa ya kwanza ni kipofu wa kimwili. Hili jicho lako hili lina vitu viwili ndani yake. Kitu cha kwanza kinaitwa eye witness. Juu ya macho kuna kitu kinaitwa eye witness. Kwa Kiswahili ni tafsiri ya, yani kiungo cha kushuhudia, ushuhuda wa jicho, ushuhuda. Ndio maana wewe ukiona hili vazi na una hili vazi, kuna tofauti ya mtu na mti. Ukiona hii utashuhudia vizuri, yani hiyo image, yani eye witness, hicho kiungo cha juu, hiyo ndo eye witness. Na kiungo kinachofuata vinakaa hivi hivi kama hiki kidole, hiyo ndo eye witness. Hapa mbele ya macho kuna cha kiroho na cha kimwili. Alafu baada ya hapo kuna kitu kinaitwa tafsiri ya macho. Sasa tafsiri ya macho, tafsiri ya jicho, hiyo ndo eye differentiator. Ndio maana una uwezo wa kutofautisha mtu na mti, una uwezo wa kutofautisha sahani na kikombe. Sasa nataka nivizungumzie kiundani athari za mapepo kwa hivyo viungo, athari za dhambi na faida ya utakatifu kwa viungo hivyo. Naanza na kufunza vipofu wa kimwili na uponyaji wao. Ise la drema saika. Vipofu wa kimwili wanakuwa hivi. Kuna yule kipofu ambaye amefunika macho hivi, ni kipofu, mnanielewa? Na kuna yule kipofu ambaye anaangalia hivi lakini haoni, anaangalia hivi lakini haoni. Na kuna yule ambaye amefunika hivi lakini haoni. Hao ni vipofu aina mbili. Kwa hiyo huyu anayefunika hivi, pepo limefunika kiungo hichi cha juu ambacho nimekuambia ni eye witness. Manake saa amefunika hawezi kuona, amefunika hivi haoni. Yani manake kile cha kushuhudia, ushuhuda wa macho huu, pepo limefunika hicho kitu likakuwa kama abaria baria, likakuwa kama kizuizi juu ya hicho kitu. Sasa hicho kizuizi ni pepo limekalia hicho kitu likamfunika, ndio maana anakuwa kipofu ambaye amefunika macho hivi. Na huyu ambaye anaangalia hivi lakini haoni. Sasa sio eye witness imefunikwa, sio kile kiungo ambacho huyu ambaye amefunika macho amefunika. Kiungo ambacho kimefunikwa ni tafsiri ya macho, yani eye differentiator, yani ile tafsiri ya kwamba akiona huyu anajua hii ni mti, hii ni meza, hiki ni kikombe, hii ni Biblia, hii ni sahani. Kwa hiyo hicho kiungo kinapofunikwa anakosa tafsiri. Imeandikwa Kuna kipofu ambaye alikutana na Bwana wetu Yeshua. Yule kipofu akasema, Bwana, alikuwa Bartimayo. Bartimayo akaguswa macho, kuguswa macho akasema, Bwana, ninaona watu kama miti. Yaani manake alipoguswa, kwa sababu watumishi ni miale ya moto. Kwa hiyo alipoguswa, moto uliotoka kwenye mkono wa Mungu aliye hai ukamgusa, ulitoa pepo ambalo lilikuwa limefunika eye witness. Hiki cha juu ni kwa maana Bartimayo alikuwa hivi, alikuwa amefunika macho hivi, kipofu kwa kufunika macho. Lakini alipoguswa ilifunguka ya nje, tafsiri haikuwa imefunguka. Ndio maana akapaza sauti akasema tena, Bwana niguse tena, Bwana niguse tena, nitapata kuona, nipate kuona, maana naona watu kama miti. Yaani manake tafsiri yake haipo bado, imefunikwa na pepo jingine. Yaani manake huyu alikuwa the blind, kipofu ambaye amefunikwa tafsiri na shuhuda ya macho, amefunikwa hivyo viungo viwili ambavyo vipo kwa macho. Kwa hiyo kipofu, ndio maana mtumishi, maandiko yanasema kwenye Waibrania mstari wa kwanza kuanzia 7 inasema kwamba kwa habari za malaika wangu na wafanya kama miale ya moto, na kwa habari za watumishi na wafanya kama, kwa habari za malaika na wafanya kama upepo, kwa habari za watumishi kama miale ya moto. Imeandikwa kwenye Ezekieli mlango wa 28 mstari wa 13 ya kwamba Mungu anawaita watumishi wake mawe ya moto. Yaani mtumishi anapookoka anakuwa ni moto. Ndio maana akimgusa yule Bartimayo, pepo liliposhika lililokuwa kwa macho likachomeka, Bartimayo akafumbua macho, lakini tafsiri ilikuwa bado. Ndio maana anasema naona watu kama miti, naomba uniguze tena Bwana. Na alipoguswa akaanza kuona vema. Haleluya. Hivyo ndo vipofu wa kimwili. Ndio maana mimi hapa kukiwa na kipofu nikimgusa hivi ataona. Nikiona mwenye anaangalia hivi najua oh, pepo limefunika tafsiri ya macho. Yaani manake anaona vitu vikiwa sawa, hawezi jua huyu ni mtu. Anaona tu just an image, anaona tu picha ya kitu, lakini hawezi jua huu ni ukurasa, hii ni kalamu, hiki ni kikombe, hiki ni sahani. Hawezi tafsiri, maana amefumbuka tu hivi, tafsiri yake haipo. Yaani anatazama tu hivi. Huyo nikimjua ama ukiwa karibu na yeye na una nguvu za Mungu ndani yako, ukisema ewe pepo uliomshika tafsiri mtoke, na anamtoka, unasikia naona, naona. Hivyo ndio miujiza ipo. Ama ukigusa hayo macho na anapata kuona. Huyu mwenye amefunika unajua ni ushuhuda wa macho, eye witness, kiungo kinachoitwa eye witness. Nilikuwa na deal na eye differentiator. Haleluya Mesaya, haleluya Mesaya, haleluya Raisa Masia. Nilikuwa nashughulika na eye differentiator na eye witness, jicho tu la mwanadamu. Sasa nashindwa kwa nini vipofu hawaoni makanisani na kwa nini hakuna miujiza kama ya kanisa la kwanza, wakati ambao kanisa la mwisho linapaswa kuwa na nguvu kuliko lile. Ni kwa sababu kanisa la mwisho halimuelewi Mungu. Hii eye witness, ukiona kipofu ambaye ako hivi, jua ile tafsiri eye witness, eye differentiator, yani kitu cha kutafsiri picha kimeshikwa na pepo. Kwa hiyo ukikemea hilo pepo linamtoka na anaona kwa imani. Yule ambaye amefunika hivi, utajua kwamba ni pepo limemiselekaila yasemasanda yabasika, utajua ni pepo limemfunika. Kwa hiyo ukimwambia fumbua macho yako, fumbua macho yako, ndo uponyaji wake. Sasa umeshaelewa. Sasa hawa wa kiroho sasa ndo technical sana, na pia nitakueleza miujiza juu ya vipofu, ujue kwamba kuna miujiza ya Mungu na ya shetani. Kwa hiyo sasa hawa wa kiroho ni huyu mtu ambaye kuna vipofu wa kiroho ambaye haoni kabisa, Na kuna yule ambaye amefumbua macho hivi lakini haoni, wa kiroho. Sasa kipofu wa kiroho huyu ni mtu ambaye kwenye mwili wa nyama anaona vizuri na sio kipofu, lakini kiroho ni kipofu. Sasa huyu mtu kipofu wa kiroho huyu, kuna aina mbili ya vipofu wa kiroho, kama vile kulivyo na aina mbili ya vipofu wa mwilini. Aina ya kwanza ya kipofu wa kiroho ni yule ambaye amefunika macho hivi. Aina ya pili na amefunua. Sasa nikueleze, yule ambaye amefunika macho hivi, huyo ni mtu ambaye ni mwenye dhambi 100%. Yaani ni mtu ambaye hajawahi kumjua Mungu. Mfano wao mzuri ni Waislamu na hata Wakristo wa sasa, na wale watu walevi wanaobugia pombe na watu wa nje makahaba na nini, hao ni vipofu wa hivi. Yaani manake hajawahi kupata nafasi ya kuokoka. Huyo ndiye amefunika macho. Yaani manake hata haezi akaomba akilala. Yaani ni kipofu kabisa. Ni kipofu kabisa. Lakini huyo ambaye amefunua macho hivi hivi, huyo ndio Mkristo sasa. Huyo ndiye akina ninyi wa Kristo. Yaani umefunua hivi, ndio maana watu wanauliza, mtumishi, hebu tuambie watumishi wa uongo tusiwatazame, kwa sababu hauwezi, wewe ni kipofu. Wewe ni kipofu. Kubali uokolewe. Wewe ni kipofu. Yaani wewe ni kipofu wa hivi. Ninyi ndo ambao mmeokoka. Yaani manake kilichofunikwa kwako ni ile tafsiri. Huyu mwingine ambaye amefunika macho hivi, kilichofunikwa ni ushuhuda wa macho, eye witness. Yaani hawezi akaona. Hata mtumishi wa ukweli akienda kumhubiria hamuoni. Yaani anaona mambo iko to the same. Shetani akija kwake haoni, Mungu akija kwake haoni. Kwa hiyo ni mapepo yanayofunika hicho cha kutazama. Ndio maana huwezi ukatazama mtumishi wa kweli. Kuna watu ambao hawawezi wakatazama mahubiri haya, ni kwa sababu macho yao yamefumbwa na mapepo. Ukiona mtu umebeba Biblia lakini anaona Biblia ni kama tu kitabu cha kawaida, huyo ni kipofu wa hivi. Yani haelewi kwamba, yani haelewi kabisa. Yani Muislamu ndo huyo. Ndio maana Wakristo ni ngumu ninyi kuhubiria Uislamu, maana ninyi ugonjwa wenyu ni tofauti na wa Uislamu, lakini ninyi nyote ni wagonjwa macho yenu. Kwa sababu Mkristo anauliza, nitamjuaje nabii wa uongo? Ni kwa sababu tafsiri yako imefumbwa. Pepo likifunika macho yako hivi. Ndio maana huyu yule kipofu ambaye macho yake imefunikwa hivi, akijaribu kufunua kuangalia mwangaza na anafunika mbio, yani hataki mwangaza. Kwa sababu hilo ni pepo la kuzimu limezoea giza. Haleluya. Na sasa wewe ambaye ni kipofu wa hivi, ni mlevi, ni wa aina zote, hujapata nafasi ya kuokoka wala kumkiri Mungu kwa kinywa chako, wewe sasa, wewe ni kipofu wa hivi. Yaani mwanga, nuru ya mbinguni, ambaye ndiye mwana kondoo asemaye nanyi, huyo nuru ya mbinguni inapokuangazia hivi, hutaki, unafumba. Kama yule kipofu ambaye amefumba hivi macho, akifumbua akitaka kuona jua, yani hawezi akaliona jua. Akitaka kuona anafunika macho mbio. Yaani lile jua ni kama linamuumiza macho, kwa sababu hilo pepo limezoea giza la kuzimu. Rabi, haleluya. Sasa hawa vipofu wa kiroho ni hivi. Wewe unapomtazama mtumishi hivi, humuoni kabisa. Yaani manake humuoni. Yaani unamtazama hivi, unamtazama tu. Ni mtumishi lakini unamtazama tu, hakuna kitu. Huyo ni kipofu wa hivi. Lakini yule ambaye amefunua ndio Mkristo ambaye anabeba Biblia. Yaani manake amejua. Kipofu wa hivi hawezi akatofautisha kati ya dhambi na utakatifu. Ndio maana nasema hao ni walevi na wa ulimwengu kabisa. Hao ndio vipofu ambao wamefunika macho. Huyo ni kipofu wa kiroho, hawezi akatofautisha dhambi na utakatifu.
Hawezi akatofautisha nabii wa uongo na nabii wa kweli. Hata huyo ni mtu ambaye hajaokoka, ikiwamo Uislamu. Hao ni vipofu wa aina hiyo. Shetani amewafanya vipofu wa njia hiyo ili kuwaangamiza jehanamu, wakidhani wanaelekea kwenye uzima mbinguni, wala hawaingii, maana njia ya uzima ni moja, naye ni mwana wa Adamu. Haleluya! Lakini ninyi wa Kristo ni vipofu ambayo wako hivi. Yaani manake huwezi ukamjua nabii wa ukweli na wa uongo. Huwezi ukaijua injili ya ukweli na ya uongo. Ni kwa sababu tafsiri yako ya macho pepo limefunika. Huwezi ukajua utakatifu na dhambi. Maana nabii wa uongo ni dhambi, ni roho chafu. Dhambi ni mapepo, dhambi ni roho chafu. Na nabii wa ukweli ni roho safi, ni utakatifu. Maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kilichojaa ndani ya watumishi wa ukweli ni utakatifu, kwa hiyo utakatifu ndo unatoka. Kilichojaa ndani ya manabii wa uongo ni dhambi, kwa hiyo dhambi ndo inawatoka. Ndio maana makanisani mwao mtaona dhambi ikiwa waziwazi, mtaona watu wakisuka nywele, mtaona watu hawajafunika vichwa kanisani, mtaona watu wakivaa nguo za ajabu makanisani, sketi fupi, wakitumia mapambo. Ni kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Yaani kilichojaa ndani ya huyo nabii wa uongo ni matendo ya dhambi. Kwa hiyo hiyo dhambi humtoka na kuingia wanaomsikiliza. Kilichojaa ndani ya mtumishi wa ukweli, tazameni kanisa lake, mtaona watu wanavaa vitambaa, mtaona watu wananena kwa lugha mpya, mtaona watu wamejisitiri, mtaona watu na maandiko waking'ang'ania utakatifu na haki ya Mungu. Mtajua kwamba kimjazacho mtu kimemtoka na kuingia ndani ya washirika wake. Kuna hatari ya mwanadamu kumsikiliza mtumishi kama hujamjua. Ndio maana nimekuja kuwafunza vipofu wa kiroho ili mjue na mtambue. Nimeshawajibu kuhusu nabii wa uongo. Angalia washirika. Ukiona mtu hata mmoja amesuka nywele, usimtazame tena. Ukiona kanisa hawajafunika vichwa, achana naye, hata kama anakuambia mbingu tunaingia kwa nguvu, akisoma maandiko usifate. Maana shetani anautumia ukweli kupanguza uongo wake ambao ni mwingi ndani. Kumbuka, injili ambayo imebadilika hata sentensi moja haikupeleki mbinguni. Haleluya! Jina la Mungu libarikiwe. Haleluya! Jina la Yeshua libarikiwe. Sasa kipofu nimewaeleza, kipofu wa kiroho ni huyo. Sasa sikilizeni, kipofu wa kiroho ana hatari. Ndio maana mimi, kuna watu wanasema ni nabii wa uongo, kuna wale wanajua ni ukweli. Jua kwamba ukisema ni wa uongo, tafsiri yako imefumbwa. Na asante Mungu kwa kukuleta kwa chaneli hii, itafumbuka na utasema, mtumishi, nilikuwa nakupinga, sasa nakuelewa. Ni kwa sababu nini? Tafsiri. Mungu anajua mapepo yameathiri macho, na kama pepo limefunika, wewe ni kipofu. Roho chafu inavutia roho chafu, pepo linavutia dhambi, Roho Mtakatifu anavutia utakatifu. Kwa hiyo huwezi ukawa kipofu wa aina yoyote kisha uvutie utakatifu. Ndio maana ninyi hamna macho ya kiroho, na inapaswa kila mtu awe na jicho la kiroho, ndio ujue kwamba umefika viwango vya juu na unyakuo ukitokea utaenda. Lakini bila jicho la kiroho, mwanangu, bado hunistahili katika ufalme wangu. Glory malidre basia. Kwa hiyo jicho lako ni hivyo. Kwa nini mapambo yanapakwa kwa macho, sio kwa magoti? Hayapambwi. Ni kwa nini mapambo hayapakwi kwenye kifua? Kwa nini mapambo hayapakwi kwenye tumbo? Yanapakwa kwenye macho, kwa sababu jicho ni mlango wa kiroho. Nitakuja kuwafunza somo milango 6 ya kiroho na mtaona. Kwa hiyo jigundue kwamba wewe ni kipofu, kisha anza kusafishwa. Ufunuo 3:16 inasema, Wewe ni kipofu licha unajiona kwamba unatazama, ni kipofu na uuchi. Nunua kwangu dhahabu safi na dawa ya macho. Dawa ya macho ni neno lililo hai. Haleluya, glory Maria basi ni hivyo. Kwa hiyo athari za kuwa kipofu ni kwamba utampinga Mungu kwa sababu haumuoni. Kumbuka Bartimayo aliambiwa nini? Bartimayo alisikia tu ya kwamba anapita. Nitakuja kudili na masikio leo, ni jicho tu. Kwa hiyo jicho lako ni hatari, ndio maana mapambo yanapakwa hapa kwa macho. Nitakuja kufunza kuhusu utakatifu ili kuchafua mlango wa kiroho Mungu asiingie, yaani kukufanya vipofu. Mapambo ni mali ya Ibilisi, ndio maana mapambo yameletwa ya kupaka macho paka ndani, yaani manake uchafuke ili usivutie utakatifu ukaja kuokoka na kuingia Yerusalemu mpya. Lakini haya yote yakiwa hayapo kwa macho yako, utaanza kuona kuna level za utakatifu. Nitakuja kufunza. Hauwezi okoka leo ukaanza kuona leo, lazima utolewe upofu. Muda baada ya muda unatolewa upofu wa kiroho, na nitakuja kuzungumzia uponyaji wa vipofu wa kiroho na kimwili, miujiza ya Mungu na ya shetani. Kwa hiyo hivyo ndio kuwa kipofu. Yaani kuna watu ambaye anaona mtumishi hivi, tafsiri yako ikifungwa na pepo, na ni pepo, hakuna ugonjwa wa upofu. Na waambieni vipofu, nikikutana na vipofu 1000 wataona wote wote, nawaambia wote, hakuna hata mmoja ambaye hatakosa kuona. Maana najua ni mapepo, na dawa ya mapepo ni moto ulao, ambaye ni Mungu aliye hai. Rabi, haleluya. Kwa hiyo vipofu ni hivyo, ukifunikwa ukibaki hivi. Ndio maana Wakristo wa sasa, kukitokea nabii wa uongo mtakimbia huko, kwa sababu ninyi ni vipofu. Kukitokea nabii wa ukweli mtakimbia huko, kwa sababu ninyi ni vipofu. Lakini wa ukweli, kinachofanyika, Mungu ninavyohubiri hivi kuhusu hili somo, utafumbuka macho. Kwa wewe kufumbuka macho, soma sana Biblia, sikiliza sana mwana wa aliye juu, kisha omba sana. Tatizo mtu ambaye anasema nitaomba Mungu anifunulie kuhusu nabii huyu, wewe ni mwongo. Sema, Mungu ninakuomba unifungue upofu nilio nao, tafsiri yangu imefumbwa, sijui kama huyu ametoka kwako ama hajatoka kwako. Mungu hamfunuliangi mtu. Ndiyo najua Mungu anafunua, lakini sikilizeni, nawaambieni yaliyo hai, nawaambieni yaliyo hai. Atakayesikiliza maneno haya atauona ufalme wa mbinguni. Atakaye gairi yeye atatupwa jehanamu, maana mwana wa Adamu akusanya kanisa lake. Haleluya, glory Masia. Kwa hiyo ukiomba Mungu nifungue upofu, upofu ndio huwa unatolewa. Sasa unakuwa unaona kabisa, huyu ni ukweli, huyu ni uongo, huyu ni ukweli, huyu ni uongo. Yaani unaweza ukachagua dhambi na utakatifu, ukatupa huko dhambi ukachukua utakatifu, ukatoa dhambi ukachukua utakatifu. Nitakuja kuzungumzia level za utakatifu. Leo nimezungumzia kipofu wa kiroho na kipofu wa kimwili. Jicho lako mwanadamu, viwango vya utakatifu ni tofauti kwa jicho la mwanadamu. Ukiwa kipofu ni hivyo. Sasa huu upofu unatokaje? Msikilize sana mwana wa aliye juu, maana nyingi za injili ni za uongo. Injili ya uongo inazidi kukuchafua macho. Miujiza ya mashetani ya watumishi wa uongo inazidi kuchafua macho yako. Kila dhambi unayoishuhudia na kuiona inakuchafua. Sasa uponyaji wa huyu kipofu ni hivyo, unaweza ukamgusa kwa mkono hayo macho akapona, ama unaweza akakuona hivi kwa sababu ya utukufu uliovikwa akapona, kwa sababu upofu huanzia rohoni. Ukiwa kipofu wa kimwili ni kipofu hata wa kiroho. Ndio maana nabii wa uongo haendi hasara kumponya kipofu. Kinachotendeka ni hiki: huyo nabii wa uongo anachofanya, anakuja na anatoa upofu wa mwili, anaacha wa kiroho. Kwa hiyo wewe utaenda tu jehanamu, hajakusaidia. Lakini Mungu kwa kujua muujiza wa Mungu Ni kwamba Mungu anaponya upofu wa mwilini na wa kiroho, na akiponya wa mwilini na wa kiroho utaanza kunena kwa lugha mpya. Kujua muujiza wa Mungu na wa shetani, mtu ambaye ametendewa muujiza na Mungu, huyo mtu hulipuka kwa lugha za malaika. Lakini shetani halipuki, maana ni mwili umeponywa, sio roho. Lakini Mungu aponya roho kwanza, kisha aponya mwili, kama ilivyokuwa mkisoma maandiko ilivyoandikwa kwamba baada ya yule kiwete, Matendo 3 kuanzia hapo, baada ya yule kiwete kuponywa, 3 ama 4, baada ya yule kiwete kuambiwa na Paulo inuka, alianza kuruka akimtukuza Mungu. Kumtukuza nini? Zaburi inasema kumtukuza kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mnyofu wa moyo nani? Mathayo inasema heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Maana wao watamuona Mungu. Yaani akakubaliwa na Mungu. Yaani maana yake akajazwa na Roho Mtakatifu tayari. Mtu ambaye ni wa Mungu wa kweli akitenda muujiza, Mungu akitenda huokoa roho ya mtu huyo na mwili wake. Kwa hiyo mwili kama ni kiwete atainuka na pia roho yake itaponywa. Kwa hiyo atalipuka kwa lugha za malaika. Glory I see. Hao wengine mnaona hii sio miujiza ya Mungu. Na waambieni sio muujiza ya Mungu. Ndio unasikia mtumishi anasema ya kwamba yule mtu tulipokuwa tumeanza kuimba alilipuka kwa lugha na akapona. Huyo ni mtumishi mzuri sana. Glory to my God, my Lord, my Lord. Sasa sikilizeni, tibuni upofu wenu. Nunueni dawa kama Ufunuo 3:16 inavyosema. Na dawa nimewaambia, dawa ni kusoma Biblia na kuomba. Hiyo ndiyo dawa, na kumsikiliza mwana wa Adamu. Hiyo ndiyo dawa. Utaanza kuona ukijua nabii wa uongo na ukweli. Usitake kuhubiriwa sana, taka kusoma mwenyewe. Ama kama kuna mtumishi wa kweli, mimi siwaamini watumishi. Hiyo ndio ukweli. Kwa sababu wengi walitumwa kwa kondoo wa Baba, bali wakawapoteza. Baba akaja mwenyewe kukusanya kondoo wake. Atakayesikiliza neno lililo hai atapata kufanikiwa. Maana Mungu si mwanadamu, wala hafananishwi na mwanadamu. Mungu atendalo jambo, wanadamu vipofu hawataona, lakini wanadamu wasio vipofu wataona. Ndio maana Mafarisayo walimpinga mwana wa Adamu, wakidhani ya kwamba ni mtu ambaye amekuja tu kuiharibu imani ya Israeli, lakini walikuwa ni vipofu. Maandiko imeandikwa ya kwamba kipofu akimwongoza kipofu, wote watatumbukia shimoni. Tunajua kutumbukia shimoni ni shimo la kuzimu. Kwa hiyo ewe kipofu, msikilize mtu asiye kipofu upate dawa ya macho, naye ni mwana wa aliye juu, yani mwana wa Adamu. Usifatishe ya ulimwengu, maana ya ulimwengu hayana budi kukoma. Jua kwamba manabii wa uongo watakoma, watumishi ambao unamtegemea atakoma, lakini Mungu aishi milele. Heri umsikilize Mungu na tii maagizo ya Mungu, maana anipendaye atatii sheria yangu, naye atafata amri zake aliye juu. Maana atendaye mapenzi ya Baba yangu, yeye anipenda, nami nampenda, nami na Baba tutajidhihirisha kwake na tutakaa kwake. Yeyote aliye kipofu sio mapenzi yako, ni mapenzi ya Ibilisi. Mapenzi ya Mungu ni upate dawa ya macho. Mungu si kipofu. Mungu hawezi akamuumba kipofu. Hakuna kipofu ambaye ameumbwa na Mungu kuwa kipofu. Kinachotendeka ni kwamba katikati yenu manabii wa uongo wamejaa, kwenye nchi zenu wamejaa. Hao manabii wa uongo wameteka anga za nchi zenu, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi. Anga zimetekwa. Ndio maana watoto wakiwa tumboni wanafanywa viwete, wanafanywa vipofu wangali tumboni. Na pia kuna magonjwa yanatumwa kwenu yanawapa upofu, lakini Mungu sio furaha yake uwe kipofu. Ndipo mwana wa Adamu, roho ya Baba i juu yake, ili kuwafungua wote waliofungwa na kuwatangazia mwaka wa Bwana, mwaka uliokubalika. Heri yeye asikiaye maneno ya Mungu, atapata thawabu ya Mungu. Kumbuka, yeye amkaribishaye nabii atapata thawabu ya nabii, naye amkaribishaye mwana wa aliye juu atapata thawabu ya Yerusalemu mpya. Maana Baba ameridhia mwanawe awe duniani na akusanye kanisa lake. Ole wenu ninyi vipofu, Maana msipoukubali uponyaji mtaangamia. Ulimwengu umejawa na dhambi. Kinachomfanya mtu kuwa kipofu ni mapepo, nayo mapepo ni dhambi. Mapepo siyo haya yanayoanguka, ni dhambi. Zikikujaa utaanguka. Kama pepo la uzinzi likikujaa sana, ndio maana unaanguka. Lakini yule ambaye haanguki limemjaa kwa kiasi. Sasa nawaambieni wanangu, sikilizeni sauti hii, nayo ni sauti ya kutoka mbinguni, ya kwamba aliye kipofu ufumbuliwe, macho yako yafumbuliwe na upate kuona utukufu wa Mungu. Kipofu wa kimwili upate uponyaji wako, kipofu wa kiroho na upate uponyaji wako, nawe ukaupate kumtazama Mungu na kuona utukufu wa Mungu. Kipofu wa kimwili kuanzia sasa upate kutazama, na kipofu wa kiroho kuanzia sasa upate kutazama, nawe ukashuhudie ukuu wa Mungu, na jina la Mungu libarikiwe. Asanteni sana. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Bwana apate kuwafumbua, apate kuwajulisha njia zake, apate kuwahesabia haki, na apate kuwaokoa roho zenu dhidi ya jehanamu ya moto, naye awaelekeze katika njia ya utakatifu, nanyi mkaonane katika ufalme wa mbinguni. E Bwana wa mbingu na nchi, Mungu wa baba zetu, yu pamoja nanyi, msiogope. Mungu yupo katikati yenu, msiogope. Yote yatokayo kwa Mungu yatakuwa wazi. Utakapofumbuliwa macho yako yatakuwa wazi. Yote yasiyotoka kwa Mungu yataharibiwa. Kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa, na kila pando atakalolipanda Mungu wangu litakuwa hai vizazi na vizazi, milele na milele. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Yeshua ndiye Mwokozi.